Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tena katika channel hii yako pendwa, ni mimi tena katika hii channel ya Ahlul Kahfi Online TV. Tumekuwa tukiwa ni best sana katika kukuletea masomo makubwa sana na masomo adhimu. Naam, tulianza kuwa na Alba Walda tena mambo ya elimu ya vitu vingine, lakini leo nimekuletea elimu ya kitu kama hichi na pete hii. Hivi ni vitu ambavyo vipo katika jamii, lakini haya mafuta sana utayapata. Haya ni mafuta yanayotoka India. Mafuta haya unayapata India. Hata madeni yake ni ya India. Utaenda Zanzibar, utaenda wanakuuza mafuta, lakini haya huwezi ukayapata. Haya ni India, unaweza ukayapata, lakini jina yake anaitwa Samtian Lord, Samtia Lord, Samtia Lord. Kwa anayetaka nitampa jina lake. Ni mafuta ambayo yana maajabu yake, yani ukiyapata, ukiyapaka kuna nguvu au kuna power fulani inaweza ikawa nyuma na wewe. Niliosha hapa nisba ya mafuta haya pia, lakini kuna kitabu ambacho nakitunga pia cha elimu ya vitu kama hivi, japokuwa nishakitoa lakini bado sijaanza kukiuza, nimekuwa nikikiuza kwa oda. Kwa hiyo unaotaka njoo nitakuuzia soft copy pia, hata kitabu chenyewe nitakuuzia. Lakini nakosa muda pia wa kukuleteni masomo mazuri mazuri kwa muda husika. Au na kitu kingine, pete hii. Pete hii ni fuvu la kichwa cha simba. Ni pete ambazo watu wanaweza wakawa wanazivaa hawajui, au labda kuna mtu anaweza mkakuta labda hii mkimkuta mtu yote kaivaa ana uwezo wa kukuibia. Mtu ukimkuta kaivaa hii ana uwezo wa kukuibia. Sasa haya mafuta ni mafuta ambayo yanaweza yakakicontrol kichwa cha mtu. Yaani ukiyapaka haya mtu unaweza ukamwambia, yani anamlewesha tu. Kuna ile nguvu unakuwa nayo, unakuwa unatembea nayo, ina uwezo au ina mamlaka ya kuwa na kitu chochote. Na nguvu hiyo, viumbe ambao wanaweza wakawa wanavutikaka na haya mafuta ni viumbe kama sita. Na wote nitawaleta kwa majina na nitakupa mbele huko, nitaweka majina yao yote na nitapiga, nitaandika hapo katika video yako, japo siwezi kuyatamka, lakini nitaandika katika hii video. Haya majina haya, hawa viumbe utakavyoyapaka haya mafuta unakuwa unatembea na hawa viumbe. Kwa kitu chochote ambacho unaweza ukawa unakitaka, hata kama huamini, nenda katafute pete ya namna hii, utakuja uyaamini maneno yangu. Katafute pete ya namna hii iliyokaa kwa namna kama hii, licha ya kuwa haijatengenezwa kitu chochote, lakini jinsi ilivyotengenezwa inakuwa ina uwezo wa kuingiwa na hivyo vitu, au hivyo vitu vinaweza vikawa vinamtii mtu anayevaa hii pete ya namna hii. Na tu kama ukizidi kufuatilia, kuna pete za uongozi, kuna pete za mamlaka, vitu kama hivyo, kuna pete ambazo wanalisishwa familia na kwa ni nini. Ukivifuatilia hivyo unaweza ukawa unanielewa mimi na maana gani juu ya hichi ninachokuambia. Wewe hata nenda katafute pete ya namna kama hii, ivae tu, alafu mfate mtu wa aina yoyote, anza kumwambia wewe una uwezo wa kufanya chochote, akusikilize. Akikusikiliza ndani ya dakika 10 hakuachi hivi hivi, na atakupa kile ambacho unachokitaka. Sasa haya mafuta yana uwezo wa kucontrol akili za watu, au uwezo na nguvu iliyopo katika haya mafuta yana uwezo wa kucontrol vitu au nani, akili za watu. Vipi utayatumia haya? Yani uyapake tu kawaida, nia yako ni hiyo hiyo unaoitaka, alafu nenda, kwa hakika unaweza ukaona ajabu zaidi. Mafuta haya yanauzwa India, yana japo yana gharama, lakini si sana, unaweza ukapata hata wewe. Lakini nimekupa somo. Na kwa nini vitu hivi na nisba na mafuta, lakini uhalisia kuwa ni vitu ni sehemu ambazo vinapenda sana kukaa, sehemu ambazo wanatoa haya mafuta katika mawardi, yani katika maua. Wardi imemaanisha maua. Katika maua kuna viumbe vinavyokaa katika maua, nadhani viumbe vya mvuto wakiwemo akina Samniri na viumbe wengine wengine wa mafuta mafuta hayo. Lakini uhalisia wa hizi haya mafuta yanakotengenezwa, hii ni harufu pia, na majini wao wanapenda harufu nzuri, na wao huwa wana harufu nzuri. Kwa hiyo hata wewe pia mimi nadhani ukiwa kuna unaweza ukawa kutana na binti au mwanamke amejipaka mafuta mazuri kanukia, yaani yale mafuta yakawa na kufanya tu kae karibu naye, ukataka hata wewe una ukaribu naye pia, kama una uwezo wa kumiliki, kama hautakuwa na uoga, kutokana tu na yale mafuta aliyopaka. Kwa hiyo pia haya mafuta yana uwezo mkubwa pia wa kuwa na kuvuta vitu mbalimbali, yani hizi harufu pia. Lakini haya ni mafuta ya ajabu, sio kwamba ni ya kawaida tu. Na hata ukiyapata ni sawa na shumuhi. Ukienda kununua shumuhi katika soko ambalo wanatengeneza, watakufanya utakuwa the best. Mafuta hayo yana pesa kubwa sana, zaidi hata ya bilioni 1.5 ya Kitanzania. Na mafuta mengine mengine tu. Lakini ili uamini hivi vitu, haya mafuta yanakuwa ni gharama sana kuyapata na yana mambo mengi ya ajabu ndani yake.
Pete hii ndiyo ninayokuambia, kama unaweza ukatafuta pete kama hii afu kaivaa, mfesi mtu aina yoyote na ufanye chochote ambacho unachokitaka, utakuja unipe feedback na utanipigia. Wewe tafuta pete ya namna hii tu, alafu nitafute. Baadaye nitakuja nitakuwa naelezea zaidi hizi elimu na pete hizi, na inshallah tumuombe Mungu zaidi aendelee kutupa taufiki. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kuona video zangu pindi nitakapotoa, na nipigie simu kwa namba ambazo nitaziweka hapo. Mimi napatikana pia kwa maswali, lakini nakusaidia pia. Kama upo Kenya, upo Kongo, upo wapi, nipe mwongozo, naweza nikakuelekeza ni daktari gani anaweza akakusaidia ukaenda katika hizo sehemu. Lakini Wakenya pia niwapeni pole baada ya kuwa mnakuja Tanzania na mnakutana na waganga wengi watapeli. Nimepata vilio vyenu, mnatapeliwa sana, poleni, lakini hii ndo dunia, na hawa wanaowafanyia ipo siku na wao watafanyiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mlilie tu Mwenyezi Mungu azidi kukupigania katika haya, lakini waombe wale waliokuibia. Kama ni haki yako basi irudi kwako, na kama si haki yako basi iende kwa mwenye haki, usiibe na utakuja kuibiwa. Haya ni maisha. Alkisasi haku wa ilalika.